Akizungumza na wananchi wa kata ya Kirando mkoani Rukwa katika kampeni za Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, mgombea urais kupitia chama hicho Salum Mwalimu ameahidi kufungua fursa mpya ya kibiashara baina ya Tanzania na nchi ya Kongo kupitia Ziwa Tanganyika.
Kati ya Kirando na mwambao huu wa ziwa kutoka Kasanga huko mpaka kwenda Karema huko, ukanda huu na Kongo. Sasa unajiuliza, watu wapo kuvuka waje wanunue bidhaa, Kirando inabakije na umaskini hii? Hata unataka nini? Fungua milango ya kibiashara, ondoa Kariakoo, tengeneza Kariakoo nyingine Kirando. Acha Wakongo gharama ya kwenda Kariakoo sio gharama ya kuja Kirando. Tengeneza Kariakoo nyingine Kirando hapa, watu waje wanunue bidhaa kwa jumla, zivushwe na meli hapa za mizigo. Wafanye watu wa Kirando wawe na pesa. Tanzania tunahitaji marais vijana, mawaziri vijana, wabunge vijana, tutatue matatizo ya nchi hii. Akili zinachaji. Sasa unajiuliza, watu wapo kuvuka waje wanunue bidhaa, Kirando inabakije na umaskini hii? Unaweka ukiritimba hapa kuzuia vijana wa Kirando wasiwe matajiri. Ninawahakikishia ndugu zangu, mimi mambo mawili nimelia yaamini, ninakwenda kuyasimamia kwenye nchi hii. Mawili, ukiondoa huduma ya maji, huduma ya uzazi na afya na huduma ya elimu, nina mambo mawili makubwa ninakwenda kuyasimamia. Moja, ajira zetu vijana.
Kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi na sera viongozi mbalimbali wanazidi kuzitoa. Hivyo sisi kama vijana tumefurahishwa na ahadi za viongozi ambazo wanaziahidi, na japo hazijakamilika 100%, lakini kuna baadhi ya asilimia zinakamilika na pia tunaona wanafanya kazi.
Sera zipi kama kijana unadhani zikitekelezwa nawe pia utakuwa mnufaika mkubwa?
Kauli mbiu kila chama saizi, kila kiongozi anayekuja anasema nitatoa ajira kwa vijana, na hasa vijana wengine ambao hatuna elimu wanaweza katoa mikopo midogo midogo ambayo inaweza kutuwezesha sisi tuweze kupata mkono uende kinywani. Pia kama watapita wajaribu kukumbuka hata 25% ya ahadi zao.
Kweli kampeni za mwaka huu zimekuwa na tofauti kidogo, kwa sababu vijana wengi mwaka huu wamejitokeza sana kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali, mfano udiwani, kuna urais pia, ubunge, na pia vyama vingi vimejitokeza kwa nguvu sana. Sasa tunaomba kabisa kwa wale wote ambao wanasema kwamba wazee tutawawezesha, mtu atakapokuwa amepata ridhaa ya kuchaguliwa, tunaomba wazee wasisahauliwe katika dirisha lile la kutibiwa bure, na pia wazazi wale watoto chini ya umri wa miaka 5 watibiwe bure kadiri ya maoni wanavyosema wenyewe. Sio kwamba wanaomba kampeni saizi zitakapokuwa zimekwisha watu wanasahau kwamba waliahidi nini.
Kutoka hapa katika kata ya Kirando mkoani Rukwa katika kampeni za mgombea urais kupitia CHAUMMA, jina langu ni Marcellazaro na hii ni Clouds TV.